Yo, what's up guys, nakuaje pande hizo? Ah, ni Stone mpendo hapa Rauli aka TJ Mori, presenter wenu hapa. Na hii ni ABEDI TV nyumbani. Acha tuwakaribisha kuda wote na wafuatiliaji wa channel yetu hii. Najua umesha enjoy sana tukati tulivyoanzia na channel yetu hii tukia kwenye subscribers moja mpaka sasa hivi tupo kwenye kingapi huko. Upo na sisi bumper to bumper, na sisi hatujawahi kukuangusha na hatujawahi kukutibua. Ukiniona tu acha Mungu ujue kazi ipo. Bani nipo na dada fulani hapa Piskali ambayo ananyokea, tutamfahamu kwa majina, mimi namjua kwa jina la Mwa, maybe atakuwa na jina lake lingine. Kwa bana, hii ndio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu. Kwa hiyo tutapiga naye story nyingi sana, story kabisa kabambe sana, bumper to bumper. Hakikisha tu link hii umeshare kwa watu wengine ili kwamba ushare upendo and drop comment yako pale kwa kitu ambacho utaona hakijaenda fresh, ili kwamba tutakusaidia kwa mengine na kwa kujibu maswali yako tutamfuata tena, ili kwamba hata na yeye mwenyewe atapitia pale ili kwamba aone maswali ambayo vile watakuwa vile ni kuuliza. Hii ni ABEDI TV nyumbani, usitako mpendo hapa graphic aka TG Omori. Bani, lakini tuko na mama vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Mimi nafahamu kwa jina la Mwajuma.
Eh, ndio jina langu hilo.
Jina lako kama lilo.
Eh.
Sawa, Mwajuma, tunakuona upo site. Kuna nini hapa? Mbona tunaona kama watu wanajazana hapa, kuna nini hapa?
Eh, tunakuja shoot zetu movie.
Shoot movie.
Yeah.
Inaitwaje movie?
Sasa hapo unaitwaje hapo?
Haufahamu kazi inaitwaje. Kwa hiyo mwenyewe hivyo tu ulikuja kuja baada tu akwambia bani huku hivi na kuna ng'ombe ambayo vile imeanguka, njoo basi na wao huku hivi na ukachukua kipisi na wewe ndio umekuja.
Nimekuja zangu.
Okay, na wewe kwenye hii movie wewe ni kama nani kwenye hii movie?
Tuseme mimi ni kama mama kwenye movie.
Wewe ni kama mama.
Yeah.
Lakini wewe sio mama.
Mimi ni mama.
Mama nani sasa?
Mama mami.
Mama Mami.
Eh.
Ndio jina la mwanao.
Eh.
Hapa hivi naongea na mama Mami. Upo kwako labda upo Mboi umechili tu?
Nipo Momboi.
Upo nyumbani?
Eh.
Sasa hivi kama baba Mami kule kwenye yupo baba ndio amekuwa anasema ah, mama mbona mazingira anaanza kuingia na shoot nini mazingira. Anaweza hivyo nakajisikia baada ya kuona upo kwenye mazingira kama naye.
Anaweza akajisikia vizuri. Kwa jinsi ninavyomjua anaweza akajisikia vizuri.
Kwa hiyo mwenyewe hivyo ulikuja kuna bila riziki au vipi?
Bila riziki.
Kwa nini?
Kwa nini? Mimi naye tuseme vishaisha.
Umeshaga chana in short.
Eh.
Kwa hiyo upo nyumbani?
Nipo nyumbani.
Upo Kariakoo?
Eh.
Kwa hiyo hivi yani huu muda tu yani mtu vile kuja tu yuko serious kabisa hivyo tu na mmeelewana vizuri, jiko hivyo anachukua tu ndoa njema au vipi?
Anachukua kiroho safi.
Na vipi kuhusu mimi? Labda mimi hapa hivi ndio nasema nataka nikaandae mazingira ndoa njema, kwa sababu hivyo nasikia upo sokoni na piskali imenyokea sana, piskali fulani maili sana imenyokea, pua moja ambayo inakaa kama vile hivi ya Kiindia, tabasamu fulani hivi ya Kichina, umeona? Kwa hiyo hapo hivyo na limetulia kama vile tu wa Kikenya. Wewe unasemaje kuhusu labda hivyo nikataka hapo hivyo niishi na wewe, maana jamaa vile umeshampiga teke sasa mimi hivi nimekuja rauli hapa.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Nzuri, ni maelewano tu.
Hey, haki ya Mungu hii ni mambo gani? Okay, ni maelewano basi labda hivi na kama vipi labda hapo tuongee basi hivi ni seriously vipi namba nini una share upendo ili kama tuangalie hivyo na tunapatanaje baada ya
Sio mbaya, ni maelewano tu. Hata ukija tutaongea.
Haki ya Mungu, ndio tuko tunaongea sasa, sio tu kama nikija ndio nimeshakuja. Ai, bado sijaja.
Hapo hujaja. Eh.
Kwa nini sijaja?
Hapo inabidi ufike nyumbani. Ndio tuongee, tupo serious.
Nifike kwenu.
Eh.
Okay, basi poa. Mbali na hapo, labda tutoka hapo hivyo ni kujua hivi nini sababu ambayo inayo hapo hivyo ni kupelekea mpaka sasa hivi hapa kwetu kempo masingomaza wamekuwa wengi na wewe hivyo ndio kiwemo. Shida nini?
Eh, tatizo ni Marekani imekuja kutuharibia vitu vingi sana.
Marekani ndio imewalipia.
Haya.
Wewe mume wako alienda Marekani.
Alienda Marekani.
Kwani wewe hapo hivyo unajamvumilia, maybe kesho kesho yake mtandao hivyo na mkakutana, lakini tayari hivyo umeshapo hivyo ni kukaribisha wateja wengine.
Hapo mimi kwa kumvumilia, ningemvumilia ila yeye kule ashaoa. Ana mke na sasa hivi ana mtoto.
Kwa hiyo ambaye vile aliyekosa hapo hivyo ni uvumilivu ni yeye.
Si wote tumekosa uvumilivu.
Lakini wewe bado upo kwenu.
Eh, ndio hivyo nipo kwetu lakini si wote tumekosa uvumilivu.
Kwa hiyo na wewe tayari hivyo upo kwenye mahusiano.
Eh.
Okay. Basi poa, haina baya zaidi, tungeendelea na story nyingi sana lakini tuna muda, ndio hivyo, muda umetutupa mguu, sio mkono sasa hivi, ni mguu sasa, maana muda wenyewe ndio hivyo umeshajikata. Waambie basi neno mmoja wa watazamaji wa ABEDI TV ambao vile wanaokutazama sasa hivi.
Nitawaambia neno gani? Bado nitawaambia nawapenda tu na wazidi kunipenda. Kwa hiyo ndio hivyo, sina cha kuwaambia kingine.
Ndio ndani jina tena pale uwakumbusha ambao wanao hivyo ni
Waniite Mwajei.
J.
Eh.
Sio tena Majuma.
Ah ah, waniite Mwajei.
Na hiyo J inatoka wapi? Mwa and J hapo kuna majina mawili. Huyo J wa mwisho ni nani?
Huyo J ya mwisho. Huyo J wa mwisho sitosema.
Yupo kwenye mabano.
Inawezekana akiwepo kama hayupo.
Mpasue yani naye vile aseme haki ya Mungu au yani kwa Mwajuma nipo peke yangu na mpaka mwisho na ameniweka public. Hebu mpasue basi naye kwenye yupo ajisikia kweli kabisa uzito upo.
Kwa uzito gani sasa?
Mpasue basi huyo J ndo nani? Mwa J, J wa mwisho ndo nani?
Hamna, sitompasua. Nitampasua siku nyingine.
Au Juma?
Hapana.
Mwajuma Juma.
Hamna.
Pale ina Abedi vichwa nyumbani usitoka kumpendwa hapa Graphic Rauli. Kwa na J hapa. Bado tutaendelea kupiga naye story. Kwa sababu mara yake ya kwanza na hatutoishi hapa. Amesema wapo kwenye project ya movie yao mpya ambayo ipo njiani, bado inajiload. Amesema kwa ameshirikishwa tu lakini hajajua story inahusiana nini, ila yeye ni mama, mama kama mama. Anacheza nafasi ya mama lakini pia tena ni mama mwenyewe yeye hivyo. Uhalisia mkubwa sana. Usikae mbali sana channel yako ya Abedi TV. Fanya kusubscribe na kubonyeza button alarm ili kujipatia notification kwa muda na kwa wakati ambao tutakuwa kwa tuna drop vipindi vyetu pale bani. Host wako mpendwa hapa nyuma kamera yupo mzee baba Santo kama the king na mzee wa reflector yupo hapo nyuma ni Amani the boy. Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.